Kwa hiyo wewe unafikiri unaweza ukanikimbia mimi? Au wewe unaweza ukanipiga mimi? Eh? Sasa sikia nikwambie. Huwezi kunipiga hata mara moja. Iwe kwa upanga, iwe kwa jiwe, iwe kwa kisu au gongo. Kamwe huwezi kunipiga mimi. Hivyo basi usihangaike kujipa tabu ya kubishana na mimi, kwa maana utakapoishia ni kubaya sana. Hivi unajua kwamba hizo tabu ambazo unazipata mume wako ndo kazisababisha? Unakimbia kimbia ovyo ovyo. Unajua nani kusababisha mambo yote haya? Ni huyo mume wako ndio kakusababishia wewe unashindwa kukaa sehemu moja ukatulia, una kazi ya kuhangaika hangaika, kukimbizana kimbizana. Nadhani nilishakwambia kabla kwamba huyo mume wako alinibaka mimi. Si unajua hivyo? Lakini hakuishia kunibaka tu, akanipa na mimba juu. Mke mwenza huwezi kukataa kamwe katika maisha yako, kwa sababu mimi ni mke mwenzako. Itabaki hivyo mpaka siku yako ya mwisho itakapofika, kwa sababu huyo mume wako amenipa mimba. Na katika ukoo wetu sisi, familia yetu, mtu akikubaka akakupa na mimba, maana yake yeye na familia yake wote tunakuwa ni familia hiyo. Hapana. Hapana. Moja. Tunakuwa familia hiyo moja. Kwa hiyo wewe na mume wako wote sisi ni familia. Hapana. Nadhani umenielewa vizuri. Kwa hiyo wewe na mume wako tayari mpo katika familia yetu.
Kwa hiyo unataka kuniambia yaani wewe umekuwa sio nyuki wa mashineni tena, yaani ni nyuki yule mlinda asali tena ile tamu, si ndio manake?
Sasa hivi hata uniletea wanawake watano napiga kwa mpigo pa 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 pa. Na sena, yani kitu kingine ambacho yule mganga nimempenda aliyenirudishia, kaongeza santimita kidogo, yani ikawa kubwa kidogo.
Ah? Kwa hiyo unataka kuniambia jini amekuonea huruma, amekusamehe.
Ah, yule jini hamna. Yaani nikutana na mganga huyo, yani ni kwa sababu yani sijali tu, pop likachomoza pop kama movie. Likaja na kurudishia mashine pop, mashine ikarudi.
Ina maana kwa lugha nyepesi huyu mganga anamudu sana huyu jini, kama ndio hivyo.
Ah, huyo mganga unamuongelea jini gani? Hata huyo jini ananitia shombo tu kumuongelea. Si mchumba tu huyo jini. Huyo jini ni mchumba. Yaani hata naweza nikafunga naye ndoa kwa sasa hivi. Na ninapomwamini yule mganga, naweza nikafunga naye ndoa. Kachumba tu nakaita. Unajua wanawake siku zote ni wanawake. Jini gani mwanamke tu? Yaani yule mchumba kabisa.
Kwa hiyo unaniambia jini ni mchumba. Basi ni fala huyo jini. Basi sasa kwa nini usinipeleke kwa huyo mganga tumalizane? Ila kwambia huyo jini tutampiga kipapea, anatembea na matege, anatembea hivi amejitanua hivi.
Mchumba tu. Ah, yule jini sio mchumba yule. Yule.
Yaani kama ameweza kukurudishia wewe, mganga amekurudishia wewe tayari umekuwa sio yani sio nyuka mashineni.
Mbona anatokea tokea muda wote, kila nikiongea anatokea huyo.
Nini?
Sio huyo hapo anatokea tena.
Ha?
Yaani kila nikiongea anatokea. Kila nikitaka kuongea anatokea.
Huyu ndio anasema wewe mchumba, mchumba.
Mimi
Wewe ndio umesema mchumba, sio mimi.
nimemwambia huyu ni nani?
Mimi ningejuaje?
Shujaa. Umejuaje nini?
Sikiliza, huyu kasema wewe mchumba.
Yule mganga ndo kaongea, yule mganga yule kaongea tu, huyu ni mchumba mpenzi tu kwake, ila sisi hatujaongea. Mimi sijaongea lakini.
Wewe
Na.
sogea. Sogea hapa.
Ila mimi sijakuita hivyo. Nisemee sasa.
Nenda mwenyewe, mimi tena nikusemea nini? Wewe ndio unasema mchumba, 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 mchumbie sasa.
Chumba
Huyu kasema wewe mchumba, mchumba, tumesema wewe mchumba. Sema sawa mchumba.
Ah.
Mchumba huyo hapo mchumba sasa. Mchumba, mchumbie sasa.
Yule mganga ndo kasema huyu ni mchumba, mganga ndo kaongea hivyo.
Ah.
Mganga sio mimi.
Amekuja sasa. Mchumba huyo hapo mchumbie sasa.
Ah, wewe si mshenga basi.
Sawa, lakini huyu hapo mchumbie.
Kwa hiyo wewe ulifikiria huyo mganga wako anaweza kunifanya mimi kitu chochote?
Aka.
Au nizani hicho kidude chako nashindwa kukichukua tena?
Usichukue jamani, kiache tu, kiache hivyo hivyo. Sitokitumia tena, sikitumii.
Sasa umenikera.
Hakuna mtu yoyote ambaye anaweza kunizuia mimi kufanya jambo langu.
Najua, nisamee jamani.
Nikitaka kufanya jambo langu nalifanya ninavyotaka. Sasa umeniuzi. Nitakupa adhabu.
Akae.
Sogea hapa.
Wapi?
Sogea hapa.
Naomba nisamee jamani, naomba nisamee.
Nitakupa adhabu. Na hiyo adhabu utajutia katika maisha yako yote.
Ah, jamani, jamani, jamani. Adhabu tena.
Sogea.
Wapi?
Simama hapa.
Jamani. Hata hapo ni sehemu jamani.
Nitakupa adhabu ambayo kamwe utajutia katika maisha yako.
Jamani, jamani, jamani.
Hutoweza kuona hata miti wala mtu yoyote katika maisha yako.
Ah. Usinifanyie hivyo. Please, please, nakuomba nisamehe jamani, nisamehe, usifanye hivyo please. Usinifanyie. Ibra! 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 Ibra, maumivu! Njoo nisaidie! Njoo nisaidie! Njoo toa hivi vitu. Ibra!
Wewe.
Ibra!
Unataka na nini ati?
Ibra!
Wewe.
Ibra!
Wewe.
Ibra!
Nisaidie mwenyewe.
Ibra! Ibra! Njoo, njoo, njoo nisaidie. Jamani naona giza yani. Naona giza. Wewe Ibra! Ibra! Njoo, njoo nisaidie, njoo nibebe. Mbona kama sioni? Naona vitu vizito, naona mawingu.
Tamaa, tamaa, tamaa imemponza. Tamaa, tamaa, ndugu na marafiki hawaelewani, kisa yeye. Akiona msichana fulani amemtaka yeye, familia inateseka kisa tamaa yake yeye. Oh, mimba ya jini, mimba ya jini, mimba ya jini nyoka, mimba ya jini, mimba ya jini, mimba ya jini nyoka.
Yaani muda wote nakaa na kusubiri hapa. Tunakusubiri mtu hauji, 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 hauji. Ah, mambo gani hayo?
Mume wangu naomba unisamehe. Ni kweli nimekukwaza, nimechelewa, nisamehe. Ila mimi ninachotaka kukwambia, mimi kwa mjomba siendi.
Hauendi kwa mjomba?
Sipo tayari, mimi siendi kwa mjomba. Ni heri niende nyumbani kwetu, lakini sio kwa mjomba. Mjomba kipindi haupo, aishawahi kunifukuza nyumbani pale. Nimeishi maisha ya tabu kisa mjomba. Ni kurudi kwa, yani kwenda kwa mjomba kuishi siko tayari.
Yaani nyinyi wanawake, katika watu ambao watatupeleka motoni ni nyinyi wanawake. Yaani leo hii mjomba ambaye ni mama kila siku tunajitetea, tunakwambia hivi na hivi, anatushauri mazuri. Leo hii unamwambia tena ana roho mbaya. Ameishi na wewe vibaya. Wewe nimetoka safari, si nimekuuliza siku kwamba mnaishi vizuri tu.
Mimi nilikwambia hivyo kwa sababu wewe yule ni mjomba wako. Haya, mimi naweza kumuongelea mabaya mjomba, wewe utanielewa? Mimi mpaka nimeamua kuongea hivi, amenifika hapo kwa sababu mjomba anataka mimi tukaishi nyumbani kwake. Na mimi mjomba nishamfahamu tabia yake, ana roho mbaya, wewe hujamjua tu mjomba. Mjomba ana roho mbaya, mimi ndo nakwambia kama mke wako.
Kwa hiyo kwa mjomba tunaenda twendi.
Mimi kwa mjomba siendi mume wangu kabisa, mimi siendi, sipo tayari.
Ah. Changanya. Hebu nisubiri hapa, ngoja ninunue maji na kuja, sawa? Ngoja nichukue maji hapa, subiri.
Yaani huyu mwanamke hivi hanijui mimi. Yaani amemloga kakaangu, anataka ampelekeshe vile anavyotaka yeye.
Anavyokula kiyoyozi hivi ndio anaona la burudani. Sasa atanijua mimi ni Nuru au nani. Nimemshinda kwa maneno, sasa nafanya vitendo.
Tabu na dhiki, chakula kiriki, kisa mtu fulani, ndugu na marafiki hawaelewani, kila msichana akipita simu hewani. Tamaa, tamaa, tamaa imemponza. Tamaa, tamaa, ndugu na marafiki hawaelewani, kisa yeye akiona msichana fulani amemtaka yeye, familia inateseka kisa tamaa yake yeye. Oh, mimba ya jini, mimba.
Huwezi kwenda popote na wala siwezi kuruhusu hilo litokee, kwa sababu hatima ya maisha yako ninayo mimi mkononi mwangu. Umenipa mimba, alafu unategemea unataka kunikimbia? Huwezi kufanya hivyo kamwe. Sasa nikuambie kitu ambacho ulikuwa hujui. Nimeagizwa na wazazi wangu, aliyenipa mimba natakiwa nimpeleke kwetu.
Ah, we kwenu? Kwenu wapi?
Kwetu ni baharini.
Wapi?
Kwetu ni baharini, tena ni mbali sana. Kuna futi kama 7,000 hivi mpaka kufika huko.
Wewe usijidanganye. Mimi siwezi kwenda popote hata ukinitisha.
Sijaja hapa kukubembeleza, wala sina huo muda wa kuanza kukubembeleza. Hiyo ni hamu. Sijaja kukubembeleza leo. Ninakupa siku moja tu ya kujiandaa. Nitakapokuja kwa muda mwingine, basi ujue ninakubeba na nina.
Mganga, wifi yangu mimi ni mchawi, tena mchawi wa kutupwa.
Kafanyaje?
Mganga analogea mdogo wangu hivi hivi huku namuona. Yaani mdogo wangu kaa chizi chizi, kichaa kichaa, haambiliki wala hasikiki. Mganga, naomba unisaidie.
Ah, sikia, tulia hapo hapo. Ah! Wewe unafanya mimi mtoto mdogo? Nakuuliza unafanya mimi mtoto mdogo? Eh? Unamwambia mwenzio mchawi, kumbe uchawi unaoa mwenyewe. Usimjaze mwenzio masusu kwa mambo ya somo uso. Si unanielewa? Ama sio kumwambia mwenzio mchawi, alafu kumbe uchawi unao mwenyewe. Sitaki tena ajirudie. Kaka yako ndo mwenye matatizo. Kaka yako yule ndo mwenye matatizo. Upo hapo? Kaka yako ndo mwenye matatizo. Kaenda kulikulupwa jini kwa kutongoza tongoza yake ndo imemponza.
Mdogo wangu katongoza jini mganga.
Mbali hapo. Kalitongoza jini ndio. Sasa bibi wewe cha kukifanya, toka hapa nenda kwa wifi yako ukamwombe msamaha. Si unanielewa? Toka hapa ukamwombe msamaha wifi yako.
Nimekuelewa mganga.
Sasa usoke ulivyokolapta. Takupiga window.
Kwa heri mganga.
Na masuala ya umbea hapa mimi siyataki. Utakapokuja ndio nitakapokupokea.
Sawa mganga.
Umekuja kimbea na kutoka kimbea.
Mganga, nimekuelewa.
Na utakavyotaka na mimi ndo nataka. Umbea tu. Mtoto wa kike mzuri, rangi nyeupe chogo sasa. Komwe kama nyengo. Koma, koma kunifati.
Ngoja kwanza, hebu kata simu. Kata simu kwanza tuzungumze vitu vya maana.
Mjomba.
Sasa mimi ndo nimekuja kuhusu ile safari, tuondokeni basi.
Hapa mjomba. Hapa ni disco limeingia Masai.
Mjomba, mimi sijakwambia kwamba tunaenda disco, tunaenda kwangu. Wewe vipi bwana? Hebu ingia, ingia basi tuondoke.
Mjomba njoo basi kwanza mjomba, njoo kwanza, njoo kwanza mjomba. Mjomba hapa pana shida. Mimi nimeamini mjomba, mti wenye matunda mengi ndio unapigwa mawe.
Nimeamini sufuria lenye ukoko ndo linakuanguliwa. Yaani jipya hata aliguswi.
Ah, mimi nishakuelewa. Pale kwako siku ile mwembe. Sasa hivi sijui msimu wa maembe ndio maana watoto wanapiga piga sana mawe pale.
Mjomba, ninachosikitika wewe unapigwa vita mpaka na mke wangu. Mke wangu ambaye namwamini, ambaye najua tunaenda kuishi wote kwa ango, tukaishi kwa starehe. Yeye ndo anakuangamiza tena, anakupiga vita.
Hebu ngoja kwanza, hapo sijaelewa. Ina maana huyu mkeo huyu ananipiga mimi vita.
Ya. Ananiambia kipindi ambacho mimi nimesafiri, wewe ulikuwa unamnyanyasa sana, ulikuwa unamtesa sana. Imefikia tu umemfukuza mpaka pale nyumbani.
Yaani mkeo anasema ananipiga vita mimi. Mkeo wewe, mkeo. Wakati mimi niko pale, tulikuwa tunaishi vizuri kabisa. Ananipikia mambo safi kabisa. Leo hii ananipiga mimi vita.
Na mimi hata nafika siku ile na yeye alinithibitishia hilo kwamba mnakuwa mnapika mnakula vizuri, na nilimuuliza mbele yako, alisema ndio. Afu leo hii kanigeuka.
Yaani ananipiga mimi vita.
Ya.
Sijaelewa hapo. Mimi ananipiga vita, ananipigaje pigaje yani?
Mimi ninachojua tu mjomba kwamba huyu mwanamke anataka kutugombanisha kwenye familia yetu. Sisi tugombane. Sasa hawezi kunigombanisha, ni bora ndoa ivunjike kuliko kunigombanisha na damu yangu mimi.
Ile ni kweli.
Wewe mjomba ni mama, huna maziwa lakini ni mama. Ni mama yangu wewe.
Unajua mimi tangia siku ya kwanza kabisa nilishajua huyu mwanamke huyu sio. Ndio maana mimi nikakuuliza huyu mwanamke kabila gani huyu? Kwani wewe hivi yule ulimtoa wapi mjomba? Ulimtoa wapi yule?
Yaani mjomba, tatizo sio kabila. Tatizo mjomba labda mazingira. Buza moja kwa Lulenge.
Ina maana yule ulimtoa Buza?
Kwa Lulenge.
Sasa Buza na wewe ulifuata nini mjomba? Buza ulifuata nini wewe?
Hapo nimegundua ndo pana shida.
Ah. Unaona sasa? Mwanamke yule sio anaonekana tu. Yaani anaonekana kabisa. Sasa tunafanyaje sasa?
Sasa nikwambie kitu kingine. Zile nywele za kwapa tulizipata. Tulivyozipata nikamwambia kazihifadhi ndani.
Ndio.
Cha ajabu mjomba, leo tunasafiri namwambia zile nywele naangalia sizioni. Ndio nimegundua mwanamke anataka hii nyumba, anataka sisi tuzurike, anataka hii familia iharibike.
Yaani mjomba kwenye yote unaongea yote. Hapo kwenye nywele hapo ndo muhimu kweli yani hapo. Sasa na wewe nywele kwa nini umpe yeye?
Asi zake kwa alizitunza amezificha, nikamwambia zifiche chumbani.
Nywele sio zake bwana wewe, zile nywele za kwangu mimi. Inabidi nipe mimi. Unampaje mkeo? Unampaje mkeo zile nywele? Hivi una akili kweli wewe?
Mjomba za kwako tena.
Zile nywele za kwangu mimi jamani, za kwangu zile nilikwambia zile nywele muhimu. Umempeje mkeo? Umempeje mkeo sasa?
Lengo tunapoondoka tukupatie huko na yeye nywele hata kazi ficha. Ili mradi tu mizimu izidi kukasirika, izidi kuchukia, sisi tuzidi kuchukiwa kwenye familia. Tuonekane familia yetu haina maana. Huyu mwanamke atakuwa anabomoa huku anajenga kwao.
Unasemaje wewe?
Ina maana yeye anataka atufarakananishe sisi na mizimu, wewe ugombane na mizimu, alafu mizimu izuru familia yetu yote. Ndio kusudi la huyu mwanamke naliona mimi.
Ah, mjomba, katika yote la muhimu lilikuwa hili la nywele. Nilikwambia mimi kuhusu nywele. Na wewe nywele kwa nini umkabidhi yule? Kwa nini?
Si zake?
Ah, zile nywele za kwangu mimi, zile nywele utampaje mkeo akaziweke? Sasa kaelekea wapi? Kaelekea wapi?
Mimi sijui kaelekea huko au sijui kaelekea huko sijui. Sasa huko chini ndo anakuwepo huko.
Tatizo zile nywele bwana. Mimi ngoja nifuate huko nywele ndio muhimu, nywele zangu mimi, nywele zangu lazima nizifuate nywele zangu.
Mjomba anachanganya nywele zake unasema zako. Sasa kwa watu waondoke tena. Safari hamna. Haya mna susa wote basi na mimi.
Tamaa, tamaa, tamaa imemponza. Tamaa, tamaa.